Kwa hiyo nianze na hili la kwanza la tathmini ya zoezi la kuwapanga wamachinga vizuri katika mkoa wa Dar es Salaam. Nyie ni mashahidi kwamba tarehe 17 ya mwezi wa 9 Mheshimiwa Waziri Mkuu aliongea na wakuu wa mikoa yote na wa viongozi wa machinga nchi nzima, akielekeza wamachinga kushirikiana na wakuu wa mikoa na wilaya katika kuwapanga vizuri katika maeneo mazuri ya kuweza kufanya biashara. Na katika maelekezo hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa muda wa mwezi mmoja wa maandalizi ya wamachinga kuanza kuhamia maeneo maalum yaliyokuwa yametengwa. Na mpango huo wakati anauelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza pia elimu itolewe kwa wafanyabiashara wote katika mwezi huo mmoja ili waweze kwenda katika maeneo yaliyokuwa yametengwa. Maelekezo haya ya Waziri Mkuu pia yalieleza maeneo matano muhimu ambayo yanahusika katika mpango huu wa kuwapanga wamachinga vizuri, ya kwamba watu watakaohusika katika mpango huu na watakaoguswa na ambao wanapaswa kushirikiana na uongozi wa serikali kupatiwa maeneo mbadala ya kufanya biashara zao. Maeneo hayo yalikuwa: eneo la kwanza ni ya wafanyabiashara wote walioziba njia za wapita kwa miguu. Wote hao walioziba njia au kufanya biashara katika maeneo hayo wanapaswa kuitikia wito wa kufika ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi au afisa biashara au mtendaji wa kata au afisa tarafa au mtendaji wa mtaa waweze kupangiwa maeneo ya kwenda. Kundi la pili lilikuwa ni wafanyabiashara wote walioziba biashara, wanaofanya biashara mbele ya maduka ya watu wengine ambao wanaleta athari ya kuzuia biashara watu wengine kufanya biashara, lakini kuziba barabara kiasi kwamba kusababisha uingiaji na utokaji wa magari na wateja inakuwa shida. Kundi la tatu ni la wafanyabiashara waliojenga vibanda na kufanya biashara mbele ya taasisi za umma zikiwemo shule na taasisi zingine zote za umma. Wengine ni kundi la wafanyabiashara wanaofanya biashara kwenye hifadhi za barabara zetu ikiwemo TANROADS na TARURA. Na kundi la mwisho ilikuwa ni la wafanyabiashara wanaofanya biashara kwa kujenga vibanda juu ya mifereji na mitaro. Kwa makundi haya matano ndiyo yaliyopewa muda wa mwezi mmoja kuwa wameshajua maeneo wanaotakiwa kwenda. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilikuwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye amependa kwamba wafanyabiashara hawa biashara wanazofanya sasa kiholela, hawajaratibiwa, kulipatia ufumbuzi tatizo hilo na kuelekeza wakuu wa mikoa kuwapanga vizuri wafanyabiashara hawa. Maana yake ni kwamba zoezi hili ni la kwenda kuboresha biashara na kwenda kuboresha mazingira mazuri ya kufanya biashara. Zoezi hili linaenda kuondoa adha ya watembea kwa miguu. Zoezi hili linaenda kuondoa adha ya wafanyabiashara waliokingwa bila wao kufanya biashara na kufunga biashara zao. Lengo hili linaenda kupunguza ajali ambazo watu wanashindwa kutembea kwenye njia za wapita kwa miguu na hatimaye wanaingia katika barabara kuu bila wao kupenda na kumetokea ajali nyingi. Mpango huu hauendi kuwaondoa machinga, kuwafukuza, ni mpango wa kwenda kuwapanga vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika kikao chetu leo tumepokea taarifa mbalimbali katika halmashauri zote na wilaya zote, na kimsingi zoezi hili kwa tathmini tumekubaliana Limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Tayari wafanyabiashara maeneo mbalimbali mmeshuhudia wakihama kwa hiari yao, wafanyabiashara wamehamisha vibanda vyao, wafanyabiashara sasa wameanza kuhamia maeneo mengine yaliyopangwa. Wote ni mashahidi kwamba maeneo ukienda ambayo yalikuwa na vibanda vingi, Wizara ya Afya, Ifwed, Kivukoni, Bunge, kote huko huoni kibanda hata kimoja. Na kikubwa zaidi ni kwamba ukianzia airport mpaka unakuja Mfugale, unakuja mpaka Chang'ombe hapa, wafanyabiashara wenye wengi walio wengi wameondoa vibanda vyao. Kwa hiyo ni kwamba pia tumeshuhudia maeneo mbalimbali, iwe Temeke, watu wameanza wenyewe kuvunja vibanda vyao kuhamisha. Tumesikia hapa Karume, wamachinga wenyewe mtaa wa Karume wanavunja vibanda vyao wanahamisha. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam.